Hakika nimemthibitisha Mungu, hilo ndiyo chaguo langu msikilizaji. Kama nilivyokujuza hapo awali kwamba itakapotimia saa 11:30 basi moja kwa moja ni somo la siku ya leo. Mungu akubariki sana popote pale ulipo, kwa kuwa mpaka sasa hivi bado tuko pamoja. Ubarikiwe sana kwa hilo. Sasa unajua, katika maisha kuna vitu vingi ambavyo huwa tunajifunza, kuna vitu vingi ambavyo tunajifunza katika maisha. Ndio maana tunasema kwamba maisha ni kitendawili chenye majibu ya kila namna, kwa kuwa shida na raha ni sehemu tu ya maisha. Kwa wakati mwingine basi unaweza ukapitia changamoto nyingi, wakati huo huo usikate tamaa. Wakati huo tunasema kwamba usikate tamaa. Sasa katika maisha ya ndoa kuna mambo muhimu ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya kuweza kuyafuatilia, hasa pale mwanamke unapooa, lakini pia mwanamke unapoolewa na mwanaume unapooa. Naomba niliweke wazi hapo, mwanaume unapooa lakini mwanamke unapoolewa. Ni kwamba mnapokuwa kwenye uchumba, basi mwanaume ama mwanamke jaribu kufuatilia kwanza ukoo wa mwanaume ukoje, lakini pia kwa upande wa mwanaume jaribu kufuatilia ukoo wa mwanamke ukoje. Maana hizi ni changamoto ambazo zinajitokeza, unakuta kwamba baada ya kuoana sasa kuna changamoto ambazo zikawa zinajitokeza kwenye familia yenu, usijue changamoto hasa ni nini. Pengine katika ukoo wa mwanaume kuna hizo changamoto ama ukoo wa mwanamke kuna hizo changamoto, lakini wewe kwa sababu hukufanya utafiti, kwa mwisho wa siku unakuta kwamba tayari kuna changamoto ambazo zinajitokeza. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa ajili ya kuweza kufanya utafiti wakati mpo kwenye mahusiano, ili kama kuna changamoto kama hizo, kama utajua namna ya kuweza kuzitatua, kama haitatatulika, basi ni muhimu kwa ajili ya kuweza kujihadhari mapema, kwa sababu tunasema kwamba kuna koo nyingine unakuta kwamba kuna mikosi. Sasa kama kuna mikosi, lazima ufuatilie tatizo hasa ni nini. Kama kuna changamoto zozote, kama unaweza ukazitatua basi itakuwa vizuri, lakini kama huwezi ukazitatua, usije ukaingia kwenye ukoo kama huo, kwa sababu mwisho wa siku unakuta kwamba unapata shida, ila tu ulikimbilia kwamba anyway ionekane tu mradi kwamba umeshaolewa, ionekane kwamba tu umeshaoa, lakini mwisho wa siku unakuta kwamba zile changamoto huwezi ukakumbana nazo. Lakini pia kitu kingine ni kwamba wazazi, wakati mwingine wazazi tumekuwa sehemu kubwa ya migogoro hasa kwa watoto, ya migogoro ya ndoa hasa kwa watoto. Maana unakuta kwamba mtoto wa kiume asilimia kubwa yeye anapendwa sana na mama. Kwa hiyo mtoto wa kiume kaoa, basi unakuta kwamba maamuzi ya kwenye ndoa yake anategemea pengine mama ndo aongee kitu. Mama kaongea kitu, basi mtoto wa kiume yale mawazo ya mama anayafanyia kazi kwenye ndoa. Sasa ukifanya vitu kama hivyo, kwa kweli ndoa haiwezi kadumu. Mwanaume kama mwanaume, simama kwenye nafasi yako katika familia yako. Kwa mwanaume unakuwa na maamuzi yako ambao unajua kabisa kwamba yale maamuzi yako mtashirikishana pamoja na mke wako na mtayaweka vizuri. Lakini kama mwanaume unategemea maamuzi ya mama kwamba labda pengine mama ndiye atakayeamua, ataongea kitu fulani, ama pengine kuna ugomvi umetokea kati ya wewe mwanaume pamoja na mke wako, basi moja kwa moja unapiga simu kwa mama. Ukishampigia simu kwa mama, basi mama atakachoamua moja kwa moja wewe utakiingiza kwenye familia. Hii inakuwa ni changamoto na haitakiwi uishi kwenye mazingira kama hayo ya kumtegemea mama. Lakini pia vivyo hivyo hata kwa wewe mtoto wa kike ambaye umeolewa, sio vizuri kwamba kila ugomvi ama pengine kila tatizo ambalo limejitokeza ndani ya ndoa yako, basi moja kwa moja unapeleka taarifa kwa upande wa wazazi wako, pengine zaidi zaidi kwa baba. Unampigia baba simu, baba, unajua iko hivi moja mbili tatu, inakuwa hapo sio vizuri. Kwa baba akifanya maamuzi, basi hata mwenyewe yale maamuzi unakuta kwamba unaingiza kwenye ndoa yako na kuyafanyia maamuzi, inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa ajili ya kuweza kushirikiana kwa pamoja. Mwanamke uliolewa, basi moja kwa moja shirikiana na mme wako, fanyeni maamuzi ambayo ni sahihi, hii itawasaidia. Pengine labda kuna changamoto ambazo zimejitokeza, mtakaa chini, mtajadili, mambo yataisha. Lakini pia vivyo hivyo hii itawasaidia kwa ajili ya kuweza kuishi vizuri pasipo kuwategemea watu wengine. Lakini kama unategemea kwamba eti pengine maamuzi yatoke nje ndipo uamue, hii itakuwa sio ndoa. Mwisho wa siku unakuta kwamba ndoa Haiwezi kadumu. Hamtafika safari ya maisha ambayo pengine mlitegemea kwamba mtakuja kuishi milele, mtakuja kuishi moja kwa moja mpaka kifo kiwatenganishe. Sasa cha ajabu zaidi unakuta kwamba matatizo ndio yanakuja kuwatenganisha. Naamini kwamba tutakuwa tumeelewana sana kwa siku ya leo. Kubwa zaidi ni kwamba wazazi tusiwe chanzo cha migogoro hasa kwa watoto wetu. Wazazi tusiwe chanzo cha migogoro hasa kwa watoto wetu, lakini pia mwanamke na mwanaume ambao pengine mpo kwenye mahusiano, mnategemea kwamba hivi karibuni mtaoana, basi ni muhimu sana kwa ajili ya kuweza kufanya utafiti. Mwanaume fanya utafiti kwenye ukoo wa mwanamke, lakini pia mwanamke fanya utafiti kwenye ukoo wa mwanaume kwamba pengine huu ukoo wao ukoje bwana, ukoo wao ukoje, ili mwisho wa siku utakapoingia tu usije ukajutia. Naamini kwamba tutakuwa tumeelewana vizuri kabisa. Kama una swali lolote pengine, basi unaweza ukauliza. Kama una swali lolote unaweza ukauliza kupitia namba sifuri, ukatuma ujumbe kwenye WhatsApp, ukatuma ujumbe tu kwenye WhatsApp. Kama una swali lolote basi unaweza ukatuma ujumbe kwenye WhatsApp kupitia namba 0620 37 170 17 22, 0620 37 17 22. Kama una swali lolote basi unaweza ukauliza kwenye namba. Nitarudia 0620 37 17 22. Hiyo ni namba ambayo unaweza ukauliza, ukatuma ujumbe tu kwenye WhatsApp. Usitume ujumbe wa kawaida, tuma ujumbe kwenye WhatsApp, naamini kwamba tutakuwa